Anaitwa Elizabeth Michael Lulu, alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 1995. Mpaka sasa Lulu ana umri wa miaka 22. Alizaliwa katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, Tanzania. Ni mtoto wa Lucretia Karugira na Michael Kimemeta. Baadaye alijiunga na elimu ya msingi katika shule ya Eminent Academy ambapo alimaliza elimu yake ya msingi hapo. Alipata kusoma Perfect Vision High School, St. Mary's High School na Midway Secondary School kwa ajili ya elimu yake ya sekondari. Baadaye alijiunga katika chuo cha utumishi wa umma TPSC akisomea kozi ya Diploma in Human Resource Management. Hiyo ni baadhi ya background ya kielimu ya Elizabeth Michael. Mnamo mwaka 2000 Lulu akiwa na miaka 5 tu alianza kuigiza. Baadaye alijiunga na kikundi cha Sanaa Kaole Group ambapo alikuwa na Vincent Kigosi, Steven Kanumba na Mwanaidi Suka na wengine wengi, ambapo aliigiza tamthilia nyingi za runinga kama vile Gharika, Taswira, Zizimo na mengine mengi, ambapo alikuwa akitumia jina la Lulu ambapo limekuwa maarufu mpaka leo. Baadaye alianza kuigiza filamu akiwa na umri mdogo, ambapo filamu yake ya kwanza ilikuwa Misukosuko akishirikiana na Jimmy Mponda. Mnamo mwaka 2006 aliigiza filamu iitwayo Wema iliyoandaliwa na Game First Quality, na baadaye filamu nyingine nyingi kama Family Tears, Leap of Tears, Passion, Dangerous Girl na nyingine nyingi. Mpaka sasa amepata kuigiza zaidi ya filamu 30. Pia amepata kufanya igizo la redioni liitwalo Wa Hapa Hapa akitumia jina la Mainda lililoandaliwa na Media for Development International wakishirikiana na ubalozi wa Marekani, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Igizo hilo liliongozwa na Marekani afanyaye shughuli zake Afrika Bwana Jordan Riber. Na pia Lulu ameonekana katika video mbalimbali za wasanii kama Lady Jaydee iitwayo Shamba na Enika iitwayo Changanya. Lulu amewahi kuwa mtangazaji wa kipindi cha runinga kiitwacho Watoto Wetu cha ITV mnamo mwaka 2004 mpaka 2007 akiwa bado ana umri mdogo tu. Tarehe 7 Aprili 2012, siku 8 kabla ya birthday ya Lulu, mwanadada Lulu alipatwa na kesi ya kuua bila kukusudia ambayo ndiyo siku msanii na mwigizaji nguli kutoka Tanzania Steven Kanumba alipoteza maisha yake kutokana na ugomvi uliotokea kati ya Lulu pamoja na Kanumba. Lulu alifunguliwa kesi ya kuua bila kukusudia mwaka 2012 na tarehe 13 Novemba 2017 ndiyo Lulu alihukumiwa kifungo cha miaka 2 jela akiwa na umri wa miaka 22 tu. Hiyo ni historia fupi tu ya mwanadada mwigizaji Lulu Elizabeth Michael. Kwa historia mbalimbali za wasanii mbalimbali wa Tanzania, ungana nasi kila siku na Old Chamber. Usisahau kusubscribe hapo juu, utasubscribe na utaminya alama ya kengele kwa kupata habari kila siku tunavyo upload habari. Asante sana, ni mimi Ansi David HD. Naomba uweze kuendelea kutazama Old Chamber.